Nchini kwetu na wiki hii umetokea mambo mengi tu, lakini kabla sijayasema nikwambieni ndugu zangu kwamba sisi dini yetu inatutaka kutii mamlaka. Midhali tunamilikiwa, tunaongozwa, basi tuna wajibu wa kutii uongozi huo na kuitii mamlaka hiyo, ni lazima. Wengine huwa wananiuliza hata mamlaka hii do, naambia do sana, maana kuna watu wana mawazo mamlaka sharti iwe ni mamlaka ya kidini. Mamlaka inayokutawala yoyote inabidi uitii, ndiyo salama kwako, na Mungu ndivyo anavyotaka, kwa sababu kwa kufanya hivyo utapata tu nafasi ya kufanya yako ya kidini ikiwa wewe ni mtiifu. Ikiwa muasi itakukosa dini na utakosa kufanya mambo ya dini. Ikiwa ni muasi hutaki kutii mamlaka, matokeo yake itakukosa na hayo mambo yako ya dini. Kwa hiyo sisi ni watu tunaotakiwa na Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutii mamlaka. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, qul ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. We Muhammad, waambie mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini na mtume wa Mwenyezi Mungu na wale wanaokutawaleni. Sasa unaweza ikatokea bahati unatawaliwa chini ya utawala moja kwa moja wa kidini, alhamdulillah. Lakini siku nyingine unatawaliwa na utawala hauendeshi dini, lakini alhamdulillah umekuachia wewe nafasi ya kufanya mambo yako ya dini. Hapa Tanzania hakuna utawala wa kidini, kuna utawala ambao umetuachia sisi watu wa dini kufanya mambo yetu ya dini kwa uhuru kabisa, uhuru mkubwa kweli kweli. Pengine katika nchi nyingine huwezi ukapiga vita pombe na ukaiharamisha na ukasema maneno mengi, ila kiwanda kinachotengeneza pombe kitaweza kukushtaki. Lakini hapa Tanzania hakuna kiwanda kinachotengeneza pombe kikathubutu kuja kunishtaki mimi baada ya kunisikia nasema pombe haramu, na ninaweza nikaitaja pombe kwa jina lake ni haramu, bia haram, Pilsner haram, Serengeti haram, na hakuna atakayenishtaki. Huo ndio uhuru wa kuabudu Tanzania. Na wale wenye pombe wengine wanasema kwamba huu ndio urithi wetu, tuwarithishe. Na mimi ninasema sio urithi wetu kuwarithisha. Huo ndio uhuru wa dini katika Tanzania.